Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sasa nikuona. We alikubaliana na mimi mshahara shilingi ngapi unampa kabla hata sijaenda kufanya kazi yako?
Mara kwanza nilikuja kabla hujaja kufanya kazi nilikwambia kwamba nitakupa 250,000.
Nasema
250,000 ndio nilikwambia nitakupa hiyo.
kwa nini sasa huyo sasa? Kwa nini nimpa 249,999?
Mehte tita pele nimefaa vile kwa sababu nilikuwa na mambo mengi. Kwanza nilikuwa nimekupa hela vile kwa ajili ya manufaa yako ya baadaye, mafao, umeona?
Nasema manini?
Mafao kwa sababu hata baadaye ukija ukizeeka uzeeni utakuwa yani unakuja kuchukua kwa ajili ya mafao ile hela.
Naseeka mimi? Nani anasema kama naseeka?
Jaribu kusikiliza, usitoe mambo kwanza.
Nasemaje wewe?
Usitoe kubwa.
Ni nani niambia wewe mimi ataseeka?
Jaribu kunisikiliza, baadhi ya Wamasai mnajilanisha. Ninapokuambia kwamba mafao baadaye ukizeeka usije ukasumbua watu.
Wewe ni futapeli nini wewe?
Usiniite tapeli.
Nani nikuwekea hela yako wewe mwenyewe?
Hela zangu mimi nilikuwa na mzee Mwipungu kwenye vibubu huko.
Bubu.
Vibubu vile kuwekea hela.
Kwani mimi anashindwa kuweka hela yangu mwenyewe mpaka niweke wewe? Nani anasema naseeka? Nani anasema? Nani? Unatoa hela yangu utoi?
Wewe unajua kama utanani wewe.
Unatoa hela utoi?
Hela no nakupa muda wote. Hela iko geto, toa wachukue.
Weka hapa. Twende kule.
Tangulia sasa mbele usije ukanipiga mapanga.
Pita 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 kule.
Mbona unanitishia sasa mapanga? Toka uchukue hela yako.
Mwani kama ndo mzigo.
Ndio ikuhusu, toka uchukue hela yangu, ashikia mapanga.
Kwenda. Hela yangu anatoka leo, lazima atoke leo.